Kati ya siku ambayo nchi yetu tunakwenda kuandika historia ni siku ya leo ambayo inanifanya mapema kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia afya njema mimi binafsi na ninyi wote mlioshiriki tukio hili muhimu. Lakini kipekee kabisa na kwa dhati ya moyo wangu nimshukuru sana Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Ndugu Tobias Andengenye kwa kuandaa tukio hili la kihistoria, tukio muhimu. Lakini pia nimshukuru sana mkuu wa shule ya sekondari hii ya Dodoma ambaye amekubali tukio hili muhimu kuruhusu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia sekondari hii kuweza kuwafikia Watanzania wote juu ya tukio hili muhimu sana la kihistoria. Pamoja na kwamba Kamishna Jenerali, hakuna sheria wala kanuni ambayo inakulazimisha kunialika mimi kwa sababu tu ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi, lakini nikushukuru sana kwa kuona kwamba tukio hili la leo basi mimi nastahili kuwa mgeni rasmi. Na mwaliko huu umenipa fursa adhimu ya kuweza kukutana na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari za jiji la Dodoma, lakini pia kupitia kwao kuweza kuzungumza na wanafunzi wote wa shule za msingi, sekondari na hata vyuo katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Kamishna Jenerali, niseme tu kwamba hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya kwa jamii ya Watanzania ya kuokoa maisha na mali licha ya changamoto mbalimbali mnazozipata katika utekelezaji wa majukumu kwa mujibu wa sheria ya Jeshi letu la Zimamoto na Uokoaji sura ya 427. Nafahamu kuwa mnazo changamoto nyingi zikiwamo uhaba wa vitendea kazi, uhaba wa askari na changamoto zitokanazo na ukuaji wa miji ikiwemo miundombinu isiyo rafiki kwa huduma za zimamoto na uokoaji. Lakini pia pamoja na changamoto hizo, askari wa zimamoto na uokoaji wameendelea kutoa maisha yao kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wengine wa Tanzania pamoja na mali zao wakati wa majanga mbalimbali kama moto, mafuriko, ajali za magari na vyombo vya usafiri majini na kadhalika. Kwa kweli mnastahili sana pongezi kwa kazi hii kubwa, na serikali ya awamu ya tano chini ya Jemadari Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na kwamba itaendelea kutimiza wajibu wake kwa kuendelea kutekeleza maelekezo ya Chama cha Mapinduzi yaliyopo katika ilani hii ya CCM nilionayo hapa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, hususan ibara ya 146. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nimefurahishwa sana na utaratibu huu wa kuwa na klabu za zimamoto na uokoaji ambazo zitasaidia kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya moto kwa wanafunzi wenzao na wananchi sehemu wanazotoka. Kupitia klabu hizi, wananchi watapata fursa ya kufahamu majukumu yenu ya msingi. Ufahamu huo kwa wananchi ni muhimu kwa kuwa kupitia uelewa huo watalithamini na kulipenda Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutokana na umuhimu wake kwao. Aidha, ni njia ya rasimu zaidi ya kufikisha elimu ya kuhusu masuala ya zimamoto na uokoaji kwa jamii katika ngazi ya awali kabisa kielimu. Ndugu Kamishna Jenerali, kwa mujibu wa taarifa yako inaonekana klabu hizi hazijafika hata robo ya shule zilizopo nchini.
ama vyuo vilivyopo nchini. Hii ni changamoto kwako Kamishna Jenerali na safu yako. Kutokana na umuhimu wa klabu hizi, natumia hadhara hii kuelekeza klabu za zimamoto na uokoaji zifunguliwe katika shule za msingi, sekondari na vyuo vyote nchini, na hivyo tutafanya tathmini ifikapo mwezi Aprili mwaka 2020. Na ndiyo maana mimi kama waziri mwenye dhamana na wizara hii nitakwenda kuweka kanuni ya sheria hii ili kuzitaka shule zote za msingi nchini, shule zote za sekondari nchini na vyuo vyote hapa nchini, licha ya kuwa na vifaa vya kupambana na majanga ya moto kwenye maeneo yao na licha ya kutenga maeneo maalumu ya kukusanyika wakati wa dharura, shule hizi na vyuo hivi vitalazimika katika uendeshaji wake kuwa na vilabu hivi vya marafiki wa zimamoto na uokoaji. Nitafanya hivyo kwa sababu ya kuona ongezeko la majanga ya moto ambayo Watanzania tumeyashuhudia kwenye baadhi ya shule, vyuo, lakini pamoja na kwenye majengo, pamoja na kwenye miundombinu ikiwemo viwanda, lakini hata kwenye vyombo vya barabarani, vyombo vya moto. Kwa hiyo, ndugu Kamishna Jenerali wa Polisi, nitumie fursa hii sasa kikamilifu kutangaza kwamba hizi klabu hizi ambazo tayari nyinyi kwa juhudi zenu mmezianzisha kwa idadi uliyoitaja, mnaendelea kuzilea ili kuwa kichocheo kwa shule zingine zote za msingi, sekondari pamoja na vyuo kuhakikisha kwamba sasa wanaiga mfano wa namna klabu hizi zinavyoundwa na namna zinavyofanya kazi. Na ndiyo maana klabu hizi zitatupa manufaa kwa sasa pamoja na kizazi kinachokuja. Hii ndiyo namna bora ya kufikisha elimu kwa vijana na watoto wetu na kuifanya waishi nayo katika maisha yao yote. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nimefurahishwa na kauli mbiu ya mashindano haya inayosema shule zetu bila majanga ya moto inawezekana. Naomba nirudie. Nimefurahishwa na kauli mbiu ya mashindano haya inayosema shule zetu bila majanga ya moto inawezekana. Na ndiyo maana wakati vikundi mbalimbali vya mashairi kutoka kwenye shule vinaimba mashairi kwenye mashindano haya, shule ya msingi Nzuguni B nimelazimika na mimi kuwa muamuzi, yani judge wa shindano lililojitokeza hapa ghafla la waimba mashairi, na hivyo nikawashindanisha nikiwa mezani hapa shule ya msingi hiyo Nzuguni B na shule ya msingi Wela, shule ya sekondari Wela. Nikagundua kwamba kauli mbiu ya mashindano haya ambayo ni shule zetu bila majanga ya moto inawezekana, shule ya msingi Nzuguni B waliamua shairi lao kupitia mwalimu wao mahiri waliyemtaja hapa, kupanga beti zao na kwenye vina vilivyopangika na kwenye kitoshelezo kila ubeti walimalizia na maneno ya kitoshelezo yanayosema bila majanga ya moto shuleni yawezekana. Na wenzetu wa Wela wao wakaja na pia na kauli mbiu ya au maudhui ya shairi lao kwamba ukombozi Dhidi ya majanga ya moto. Sasa nilipofuatilia kuona namna ambavyo ujumbe huu unabebwa na beti zao 10, hakuna mahala ambapo maneno hayo tena ukombozi dhidi ya majanga ya moto yalipojitokeza. Lakini pia walikosea kidogo kumtaja mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji kwamba ni Simon Sirro kwenye mashairi yao, ili hali Simon Sirro ni mkuu wa jeshi la polisi nchini. Na hao wa Nzuguni B walimtaja moja kwa moja Tobias Andengenye, lakini pia wakasema anafanya kazi sana, wakaenda mbali wakasema hata maslahi yake yaongezwe. Wanasema hivyo kwa sababu wanazidi kunogesha kwamba shule zetu bila majanga ya moto inawezekana. Kwa hiyo jeshi likiwa na kamishna jenerali mahiri kama huyu anayelipwa vizuri, basi wanaamini vilabu hivi vitalelewa vizuri, vitaboreshwa na basi bila majanga kwenye shule na itawezekana. Na nikuelekeze Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa kuwa jambo hili la kupambana na majanga ya moto ni swala kubwa, ni swala ambalo tuko kwenye Tanzania ya viwanda, na Mheshimiwa Rais ana dhamira ya dhati kuhakikisha nchi hii inafikia uchumi wa kati kwa kubebwa na Tanzania ya viwanda. Lazima tupambane na majanga ya moto, na njia mojawapo ya kwanza kabisa kupambana na majanga ya moto ni elimu ya kinga na tahadhari ya moto. Tukiwatumia wanafunzi hawa kwenye shule za msingi, sekondari na vyuo, na wao wanazungukwa na jamii, hawakai angani wala maporini, watakuwa pia mabalozi wazuri kwa jamii inayowazunguka. Kwa hiyo tutakuwa tumepambana vizuri na majanga ya moto.